Welcome back to the channel. This is Music Mojojojo. Subscribe kawe ni newcomer. And yeah, let's get to the video. So manze, leo nataka ni react to something, but first acha tuanze na kuget a few things out the way manze. Mauru Gwash, we don't wanna hear that gangster music from you. Hatutaki kusikia ukibonga gangster talk. Huu jango alikuaibisha sana on national, hata si national TV manze, on the internet in front of everybody. Hiyo story ilikuwa number one trending manze. Anaitwaje huyu jamaa Master Wong? Ati apparently alitoka jela. Yeah, who cares manze. Niliwaambia kaa yeye si msanii pia yeye story yake itaishia tu hapo manze. So tunarudi kwa the usanii part of this. So Mauru Gwash, yeah, we don't wanna hear you talk gangster kwa hizi ngoma zako, sijui ndio kingpin nini nini. Well, you got embarrassed on national TV, so unajifanyanga we ndio the person that you really are about what you rap about. So hapana, unless mget something, muongee na Master Wong manze, mcome to a conclusion, mclout chase in some way yenye inakufanya you look like the bigger artist kwa hiyo situation, the bigger person. We don't wanna hear you talk gangster manze. We nyamaza tu, kaa kwa kona yako with the tail between your legs. You've been embarrassed manze. View ya venye tumekuona huku nje sahii imechange manze. Master Wong alichange all that shit manze, ali knock out the park man. So in terms of gangster music from Mauru Gwash, you just keep quiet manze. And now let's look at this song overall ka nini, as a regular song, si ndio? Yeah. So Mauru Gwash na Jovi, yeah, hii ni partnership yenye let's face it si mara ya kwanza, and let's face it inakaa normally unajua vile nilisikia Mauru Gwash na Jovi niliassume ni Mauru Gwash amefika bei ya Jovi, amemlipa akuje feature, but damn z, it looks like it's the other way round. Doba ni ya Jovi featuring Mauru Gwash. Okay, sawa, hiyo na sikui expect because the last time actually in Mauru Gwash ndiye alipiga hook kwa hiyo doba alipiga, si ndio? Hata I think hiyo ndio ilikuwa mara yangu ya kwanza kusikiza Mauru Gwash. Ilikuwa mapangale, mapanga, mapanga, mapangale. Zi. Anyezi hooks za Mauru Gwash, they are either hit or miss manze. Ikihit ila hit, lakini ikimiss ina miss vibaya. Juu, hapana. But anyway, Mauru Gwash, let's give it to him. Mi sikwangi nimemchukulia kaya serious nini rapper wa mabars. Ndio naonanga nyi mna comment hapo, Mauru Gwash ana bars, Mauru Gwash ni mlyrical. Bro, Mauru Gwash ashaisema yeye ni mlyrical lini? Literally album yake inaitwa Trap Lord. Like the nigga ako kwa category ya trap, shrap, call it whatever you want. But wewe unajua hiyo category haturate wase na bars zao, but mainly flows na vile wana carry the song na idea ya ngoma pia. Unaona kuna vitu zenye zinaangaliwa hiyo genre zenye haziangaliwi kwa lyrical rap. So sometimes mpatia mumble rappers a break manze. But nikisema mumble rappers I don't mean it in a degrading kind of way, namaanisha wase wa trap. Yeah, so mwapatie a break man. So anyway, twende kwa Mauru Gwash. So what does he add to this song? Honestly nothing manze, honestly nothing. Ingekuwa tu doba ya Jovi tu apige verse 2. But I'd say the fact that wamekuja hivyo wawili pamoja na sai Mauru Gwash ako na some semblance of clout, I guess that was the intention of the song. But z manze, Mauru Gwash ako na clout kwa huko nje, but in terms of ngoma Jovi bado ako na more clout than Mauru Gwash. Juu mkumbuke Jovi ako na an established audience manze, nigga been grinding for sijui how long man. So by the time anafika, unaona imefika point yenye sahii Jovi akijiita Shrap OG hata huwezi zua manze, because the grind is there, the proof is there, nini, the songs are there manze. Kuna makiasi, kuna makibare kwa face, unaona kuna consistency over different time periods manze. Si ati alipick time fulani alafu it's been all downhill from there. Like anaweza kuwa hii period ndo hii hit ni nini, juzi juzi tena ndo hii ametupea boy si ni imepiga iko 100 or something, I don't know manze. Lakini Jovi hukuanga hivyo, like every time period atatoa tu hit fulani nini fulani. This one I don't think it's it manze. Hii nilisema vile nilisikia audio hata mimi mwenyewe penye nilikuwa tu niliona tu Na manze, juu mi nimesikia Jovi for a really long time, najua kitu ako capable of, najua madoba zenye alifanya. Na hii kitu pia nimesemanga hapa sana. I think nimeisema on works, but I think pia nilitoa hiyo video, but let me just double down on that thing manze. Kitu ingine na Jovi Jov man, nilifeel sana aliwaste hiyo feature ya Sho Madjozi manze, but yeah, it shows you're cool with your guys manze. Ulieka hapo Buti na K Green hapo, but y'all mkatoa such a mid song manze, alafu mnaeka hapo Sho Madjozi like kitu ungefanya ungepiga tu doba ingine clean, ama hata basi urukie Kibare kwa Face remix, ama hata Kiasi remix, juu Kiasi ndio ilikuwa imebamba Sho Madjozi, si ndio? Mtoe na yeye. Bro, blazing, blazing. But sasa yeah, it is what it is, it happened. Now we moving on man. Na feel like hiyo doba inakwanga slept on sana, but it deserves it juu iko chini, haiko catchy enough manze, like, but anyway, hii ni about hii doba, hii OCD. Pia hii OCD man, I'm not feeling it like that man. I'm not feeling it like that. It lacks the punch of a Jovi Jov song man. Sijui ni nini about it, because the flows ni hizo tu za Jovi. Chorus iko na hiyo flow fulani yenye I feel like I've heard it before, but I haven't really heard it before. Sijui the same flow but different words. Yeah, even though naweza categorize same flow but different words. Ile yenye una feel hii kitu nimeisikia wapi, but ni kama hujaisikia juu ni mpya. Yeah, najua ali release audio before that, si ati naongelea audio ati hii video ndio mara ya kwanza nimenini. Najua ali release audio. Hata hiyo audio ndio nilikuwa nasema I didn't think it was it, and I still don't think it was it. Na video. Video though, Badman Bright production. Badman Bright manze, huyo msee anakuanga nimemtii videography ya hip hop Kenya, like huyo ndio msee ningemweka hata juu ya nani. Anaitwaje huyo msee analipishanga, alikuwa analipisha wase wa genge ma 100K. Anaitwaje huyo msee, huyu director fulani ametiiwa man. No, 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 not I fuck man. You all know the Kenyan directors manze. Mwataje hapo kwa comments, try to remind me manze, tuone kama tutapata jina yake, but there is this specific person ako kwa kichwa yangu. Si Omoke, no, no, si Omoke. Omoke though is also up there, but si yeye. There's this other person. Let me give you video yake moja yenye inanikujia kwa akili. Kibare kwa Face ya Jovi. Bas, yeye ndiye alidirect. Huyo director wa Kibare kwa Face kwa Jovi. It's a very popular name manze, ni vile sasa mimi nitoka kwa akili and I don't wanna post the video niende ni Google manze. Napendanga hii video ikiwa flowing tu tangu record tu hadi nifinye stop recording manze, ndio most of the times hata mistakes zicropping out naziacha tu hapo man, because I like that rawness. Anyway, now apart from huyo director wa Kibare kwa Face ndio ningesema ni number 2, alafu sahi Badman Bright ndio ningemweka probably number 1. The nigga is creative na anajua kudirect video ya hip hop, like anajua kudirect video ya hip hop, ataifanya ikae safi, ikae tu video ya modern day 2020s hip hop. Like I don't know if it's the effects ama ni kamera zake ama ni nini, but hey, huge fan of the nigga work manze. Na pia kitu ingine yenye pia na shout out kwa umse kwa hip hop community ya Kenya manze, hip hop community ya Kenya man, y'all put some respect on Badman Bright man. Huyu mse huwa anaenda out of his way to do features with these people and making it look like it's hip hop, like Kenyan hip hop manze. Anaiweka tu ikae tu like a Kenyan hip hop song. Hey, like that's really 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 dope manze. Anaendanga tu unachikia yeye featuring Lil Maina, but ameweka ngoma trap man. Lil Maina on a trap song. You think Lil Maina has the time to release a trap song on his channel? Label haiwezi kubali. Label anajua yeye ni cash cow wa magenge. But sasa ukiwa hapo na Badman Bright hapo, creativity is allowed to go anywhere they want, and ndio unapata ana get these niggas to release the songs that they really wanted to release, because unajua most of us say hata wenye wanatoanga magenge wanakuanga rappers at heart, wanaanzanga wakiwa marapa, but wana realize hey, game ya Kenya inabidi tutoe certain kinds of songs ndio to survive. But at heart, like ule akikaa chini atoe ngoma, atatoa most likely a hip hop song, a rap song, because let me tell you something about rap. Rap, these niggas wenye wamepewa hiyo gift na kuna wale tu wenye hawana hiyo gift. Like unaweza tell When niggas got that gift. Like msee anaweza freestyle tu hivi out of freestyle, unaweza kuwa hata utasikia tu certain 2-3 bars vile ameziphrase ujue, ah, this nigga got it. Na kuna wale wenye utasikia nini zao, hata usikia album ujue tu, ah, this nigga ain't got it, ana flow tu na kirhyme tu, but he ain't got it. Sijui kama mnanielewa, niko sure pia mna relate to a certain point. Kuna ule msee fulani hata anaweza kuwa hana madoba mingi, but umesikia tuseme video yake, umecheki gram, ama ni msee unamjua kwa area yenu ana freestyle, utasikia tu bars zake tu, ah, huyu msee huyu ako na hiyo gift, man. That's the thing about rap, you either have it or you don't, man. Na hiyo ndio kitu huwa inanibamba. So these niggas, they have that gift, but because wanataka kula hiyo keki ya mbio mbio, hawataki kuspend time grinding the hip hop road kaa kali, yeah, wana end up wakiwa kama Christoph, where there's many of them when they were rapping, but they made a lot of dancehall songs. Anyway, hii ni doba ya Jovi na Mauru Gwash. So the song, I'm feeling a average 5 manze, medium 5 out of 10. And Mauru Gwash manze, we don't want to hear any more gangster talk from you unless do that thing with nini Master Hong manze. Ataka mwende PR manze, find a way to get your name out here in a positive way again. Otherwise, Music Mojojojo out.